Saseni watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my God, guys, part 3 is here with us. Part 3. And let me tell you guys, hii video mi sikuwa nafikiria ati itafika mahali tutafanya about part 3. Kwa nini? Cause kitu ya kwanza guys, nilikuja part 2 nikawa explainia vizuri about part 1 na part 2 na venye niliona na venye nilikuja nika conclude. Cause guys, niliwaambia vizuri nikawaambia kuwa huo msichana, mara ya kwanza niliwaambia huo msichana ilikuwa imesemekana huo msichana ako Saudi Arabia na anauzwa na darara. Okay? But sasa video ya pili nikakuja tena nikawaambia hapana, huyo msichana mimi mwenyewe nimetumiwa part 2 na nimeiangalia vizuri na nikaona vizuri huyo msichana hata anaonekana ana enjoy, anafurahia maisha. So nikafikiria it's over, cause hata wewe ukiwa pale, can you think kuna kitu ingine? Is there anything else? Msichana ana enjoy, kwani kuna kitu ingine out of that? Oh my God, guys, let me tell you, mimi kitu yenye nimeona for sure, the world is ending. Dunia inaisha. I don't know inaisha lini, but mark my words, dunia inaisha. Yani kitu yenye nimeona, I don't think yani kuna kitu ingine tutaona itustue kuliko hiyo. Cause yani nimeona kitu wa hata Mungu mwenyewe. Oh my God. So guys, hey, let me tell you. Maybe kwa watu wenye hamjaona hizo video zenye nimeweka hapo mbeleni, acheni ni explain tu kidogo. So huyu msichana tuliambiwa kuwa anarapiwa. Na nikakuja nikalia sana. Yani by the way nilikuwa na uchungu mwingi sana. Cause huyu msichana venye alikuwa, hata venye niliona hiyo video, huyu msichana alikuwa anakaa ni kama anafosiwa. She was like, yani it was, alikuwa anafosiwa. You know. Hiyo ndio sasa tunasemanga ni rape. But let me tell you guys, video ya pili ilipotoka, sasa nikaona ukweli huu msichana hapana. Hapana. Hii si kulepiwa, cause mtoto anadinywa, anaenjoy kabisa mpaka anacheka. Unaona? Na msichana wa kwanza ndio huyu tu wa pili, but wanaume walikuwa different. We, mambo ni mengi kwa hii dunia, wakati ni mchache. Let me tell you guys, mambo ni mob. Okay guys, mimi nikafikiria tumeachana na part 2, yani nikafikiria sasa it was the end of that season. We, mi nimekaa tu hivi natumiwa na rafiki yangu. By the way, hizo video nimetumiwa na watu different, sijatumiwa tena mtu mmoja, zote nimetumiwa na watu different. So rafiki yangu akanitumia message akaniambia, "Lucy, umeona part 3?" Nikamwambia ati part 3? Si tulimaliza, si tuliona msichana ana enjoy. Part 3 iko wapi? Akaniambia, "Unataka nikusumie?" Ai, nikamwambia tuma, kwani iko nini? Tuma nione. Ha? Hata kama ni kudinyana, tuma nione vyenye kunaendelea. Akaniambia, "Lucy, are you sure unataka kuiona?" Nikamuuliza, kwani iko nini? Kwani iko na nini? Ah, ni nini sijaona kwa hii dunia? Just said it. I want to see. We, akaniambia, "Okay, be ready." Ai, nikamwambia itume. We acha kunistua, sijui unanistua nini. Let me tell you guys, nimetumiwa video. Nimetumiwa video. Guys. We, yani sijui niseme nini. Ule msichana wetu, hey, oh my God. Msichana amepanua miguu, amepanua hivi. Kariva between kake. Acha nikaita kariva between cause ako kwanza ni kadogo. Kake. Amekaa tu hivi. Guy. Where are we heading to, guys? Tunaelekea wapi? Where are we heading to? Yaani msichana amekaa hivi. Ni kama venye nimefunga hii mdomo yangu hivi.
Huko chini amekaa hivi, akasonga hivi. Oh my God, guys, chura, chula, you know what I'm talking about? Frog, frog yenye huwa kukinyesha zinarukarukanga hivi. Oh my God, guys, yani imekuja, nimeona hiyo frog imekuja ikaingia hivi huko kwa river between, huko ndani ya kuma, imekuja ikaingia huko ndani hivi, na hapo kuna mwanaume ako hapo. Sijui kama mnani understand. Mwanaume ameshika kamguu kamoja hivi ka hiyo chula, chula imeluka ikaingia. I don't know what I'm saying, guys. I don't know what I'm saying. I don't know what I'm saying. Yani mi kwa hii dunia sijawahi ona kitu kama hiyo. Sijawahi ona kitu chafu kama hiyo. Mimi mwenyewe vyenye naogopa chula, mi nikiona chula hapa nitaluka, niluke. Oh my God. We, guys. Chula inaingia ndani ya kuma ya msichana hivi. Sijui kama mnaniget. Hivi. Na kuna mwanaume ako hapo anaisaidia cause ameshika mkono mguu moja ya nyuma akaishika hivi. Sasa imeingia hivi, sasa imeingia venye sasa imekuja hapa nyuma, kamguu kamoja kakakuja kakaingia hivi. Unaona? Woi guys, wenye mnaniambianga nisijudge, tafadhali, tafadhali kaeni kando. Just stay away. What is this? Huh? Hii ni nini? Where are we heading to? Guys, tafadhalini niambieni, what is this? Hii ni nini? For sure. Ni uchawi? Ni ushetani gani? Or is it a culture? Oh my God. Ama ni nini? 'Cause I can't believe mtu amekaa tu hivi, chura inamwingia ndani. Ya nini? Inaenda kufanya nini huko ndani? Alafu na ikiingia huko ndani, what will happen? Bona, oh my God. Na inaenda kufanya nini? Imagine chula. Yaani kitu iko, unaona venye inarukanga. Imagine inaingia ndani, ndani ya huo msichana hivi. Ndani na inaishia kabisa. Ukijua venye hiyo kitu inakuanga so angry, yani inakuanga na madhundo, zinaitwa madhundo. Venye mnajua na Kiswahili mtasema hapo. Mimi ni Mkikuyu. So guys, iko na hizo mavitu chula yenyewe na inaingia ndani ya msichana. Wonders shall never end. Yani lakini hii I think sasa it's the final. I think this is the final yani. Mi sijui kama nitawahi ona kitu ingine niseme ni kubwa kuliko hiyo yenye nimeona. Imagine mtu amekaa tu. Guys, ebu just comment in the comment section. Mniambie hii ni mambo gani? Is it uchawi? Because mi nasikianga kuna uchawi. Nasikianga uchawi. Ama ni kuact wana act movie? Are they acting movie or kuna nini? For sure. Na kama ni movie, chura ni ya nini? Chura ni ya nini? What for? Na mjue mkumbuke vizuri. Huyo msichana, ile video ya kwanza, huyo msichana mimi venye niliangalia vizuri, niliona huyo msichana alikuwa anafosiwa. Yaani si kitu ilikuwa ndani yake. Yaani hakuwa anafurahia. Unaona? Na mwanaume, sasa huyo mwanaume wa kwanza. Sasa ya pili, mwanaume tukaona ni different. But msichana alikuwa anafurahia. Unaona? Sasa tena hii ni ya tatu. Chura inamuingia ndani. Yaani hiyo scenario yote unaweza ichukua ni kama nini? For sure, because I don't think it's acting. Like sasa tuseme wana act po? Hapana. Sifikiri why? Because hata kama ni kuact, hii kitu ingekuwa clear.
You know, kama ni kuact, hii hawa watu wangekuwa at least wanachukuliwa wako na makamera wameset vizuri, unaona? Kama vyenye mi saizi nimekaa, najua tu na shoot, nimekaa tu hapa nimeweka kamera yangu vizuri. So kama ni acting, wangekuwa wamefanya vitu at least vinaonekana ni vitu poa, ni vitu safi. And msichana, why msichana akubali? Na kuna mtu anaonekana hapo, huo ni mwanaume, 'cause hata hiyo kidole inaonekana ni ya mwanaume, huo mkono unaonekana ni wa mwanaume. Why akubali huyu mwanaume amekaa hapo? Mungu mwenyewe aliumba he. Kuma ikuwa inaingiwa na nini na boro, lakini sasa chula ni ya nini na inaenda wapi? Guys, please kindly, wenye mmeona hiyo video, well and good, please comment hapo in the comment section, mseme chenye mumeona na mseme tunaelekea wapi, na mseme do you think wana act ama ni nini, ni uchawi ama ni ushetani gani? What do you think? Cause mimi sina, I don't know, sijui, siwezi wambia ni nini. Yani nimechanganyikiwa, Nimechanganyikiwa guys, sijui, siwezi elezea. And if you have not seen that video, guys, kindly join Perceive TV on Telegram. Sawa, mtaona hiyo video huko. So guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Guys, msifikirie ati napenda hii mambo sana. Ai, hata nimewawekea, hata kuna video hapo tulikuwa na pastor, tulikuwa tunaongea na yeye hapo. Msiseme ati Lucy anatuleteanga tu mambo ya mambo mabaya. Hapana. Ni mambo yenye inanipata. Kwa unaona mimi nilifanya part 1 nikifikiria msichana ako kwa shida. Part 2 ndio hiyo imekuja, nikakuja kuelezea hapana, huyu msichana hata sijaona kama ni Mkenya, hata sijaona kama ako Saudi Arabia. So nikaona part 3 nikasema hii nayo hii ni noma, mi sijawahi, have never ever seen something like that. And I have to talk about that because mi nilikuwa nimefikiria nimemaliza, but sasa hii imekuja like umemaliza wapi? Where are you going? Umemaliza wapi? Hujaona kitu. Yani naambiwa hold on Lucy. Hujaona kitu, mambo iko. Guys, that's what I've seen. Kama unataka kuona hiyo kitu mbaya, let me tell you guys, it's something not good, because hiyo kitu haitawahi nitoka kwa akili zangu. Kama uta feel like you don't want to see it, just believe me, iko there, it's there. But if you don't believe me, unataka kuiona, just join there, utaona hiyo video. Sawa? Nawapenda sana. Kindly subscribe to this channel, like, share and comment. Nawapenda sana. Thank you for your love, thank you for your support. Yeah, watu wa udaku, we are strong. Udaku, udaku lazima. So guys, niliwaambia udaku ni dawa. If you don't believe me, kaa tu hapo. Nawapenda sana. Mwah.